Na mechi tuliocheza biashara, mazoezi tulianza Jumanne. Mazoezi iliyopita vizuri, wachezaji wote walikuwa mazoezi. Ilikuwa mchezaji mmoja ni Rafael. Rafael aliumia kuligoti. Rafael alikosa mazoezi na mazoezi ilipita vizuri. Programu ya mazoezi ilikuwa wale wachezaji wote wenye hawakucheza mingi hawakucheza, na wale wengine walikuwa nyumbani hawakuwa katika wale 18 tuliotwala. Walikuwa na program specific yao, walifanya kazi ya fitness physique, na wale wao walicheza walifanya pembeni namna ingine. Na mazoezi inaendelea jana, leo tunapita vizuri, wachezaji wote wiko. Wajibu alirudia tokea jana, alirudia mazoezi kufuatana na mtiba wenyewe alikuwa nao. Kuna mchezaji mwingine alipata mtiba vile vile ni Faisal na dada yake. Dada yake alifariki. Faisal anarudia leo na kesho anaanza mazoezi. Mambo yanapita vizuri, tunatayarisha mechi itakayokuja ya tarehe 16 na Ruvu. Tunatayarisha mechi kwa kuona kama hakuna timu yoyote inatupatia manani kusema kama wanakuya wacheze nguma. Timu yote inakuya kama ni mechi ya World Cup. Tunacheza na Yanga ni World Cup, ni mechi ya kufanya namna yote watupige, na shie tunajitayarisha kufatana na hayo. Itakuwa mechi nguvu vile vile. Nadhani kitu inanipatia matatizo kidogo ni problem ya program ya mamechi. Program ya mechi iko mingi sana. Tunacheza hapa leo tarehe juzi tarehe 9. Tarehe 9 kutokea tarehe 29 mwezi wa 11 tulishacheza mechi tano. Mechi tano. Mechi tano iko mechi mingi sana. Na hapa sasa tunaendelea tarehe 16 mechi, tarehe 20 tunacheza mechi, tarehe 24 mechi, tarehe 29 mechi. Na kuisa tunapashwa enda tena kucheza nani Zanzibar. Ile njo inanipatia matatizo sana kufuatana na program. Hata Barcelona. Barcelona hawezi cheza wiki tatu au wiki 4 mwezi mzima kufuatana kila mechi siku tatu, siku tatu, siku tatu. Ile ni nguvu sana. Na hawa si hatuna Barcelona, hatuna maisha ya wachezaji wa Barcelona. Wachezaji wetu haina maisha ile. Recuperation inakuwa nguvu, itakuwa nguvu. Ni ile naona kama inafaa tuangalie. Nadhani tuliandika barua, tunaandika barua ku viongozi wa ligi waangalie namna na sie, sababu ile nani hii tunaenda Zanzibar. Tutacheza mechi tatu au ine voire même tano, na ile ikamalizika, ligi inaanza na ligi inaendelea. Tarehe 21 kunakuwa tena nani SportPesa inakuja nayo ni mechi 4 au 5. Mkaangalia katika mwezi moja tunaweza kucheza mechi 20. Iko mingi sana, iko mingi sana. Na mwili wa wachezaji kuna saa moja itakuwa problem. Ni ile tunaomba wanasie tuandike barua kwa viongozi, tunaweza tukacheza match ya Africa Lions. Juu ni match ilikuwaka tarehe 7 mwezi wa 11, na hapa sasa wanatutilia match ile, tunaweza kucheza match ile, ila mechi ya Mbeya tunaomba saa vile wengine ukaangalia Azam acheze. Azam anacheza Azam Cup, basi ana mechi nyingine. Unasikia? Donc inasie inafaa tuombe kwa gisi ya kutayarisha match ya Zanzibar, inafaa watusaidie kwa gisi tunaandika mkanda wetu, barua yetu, watutoe mechi ya Mbeya ya tarehe 29 tukacheza Azam Cup na sie tupumzike kwa gisi ya kutayarisha ile mechi ya Zanzibar. Sino mi naweza kukamata decision ya kusema kama Zanzibar mi siende na timu, natuma wale watoto wa nani wa under 20 wanaenda cheza Zanzibar na sie tupate kupumzika, sababu SportPesa inakuja na ligi itaendelea. Wachezaji wetu wanaweza kuungua, wataungua, watakuwa na problem, watakuwa na problem. Ni ile nadhani kama kukakuwa namna kutusaidia na sie tupate kutoa watoto mechi moja tugisi tunaomba tupate kupumzika kwa kutayarisha ile nani Zanzibar. Kama hakuna namna, si tunatuma watoto wa under 20 wende Zanzibar. Si tuna timu ya wale wanacheza ligi wanabakia hapa kusudi wapate kupumzika nao. Ni ile naona kama difficulty yetu ni mamechi iko mingi sana, Mingi sana, iko mingi sana. Hauwezi cheza mechi 20, mechi 20 usiku kumwezi moja, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Ile ndio naomba kama inaweza kupatia matatizo kwa nani, kwa timu yangu wakati huu.